Shalom, shalom watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ninawasalimu na karibuni tena katika kipindi kingine cha Amka na Ushindi. Ninaomba katika majira haya na saa haya nishirikiane na wewe katika kitabu cha leo, andiko letu la leo, mkate wetu wa kila siku wa leo, chakula chetu cha leo, maji yetu ya kunywa ya leo. Ni kitabu cha Zaburi 118 na mstari wake wa 22. Nitasema tu kwa maana neno la Bwana liko ndani yetu. Biblia inasema kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Lile jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nini maana ya maneno haya? Maneno haya yana maana ya kwamba wale waliokataliwa ndio Bwana anawaheshimisha. Wale walioonekana wafai ndio Bwana anawathaminisha. Wale ambao wametengwa, wamewekwa kando, wameonekana hawana ushauri wa maana, wameonekana hawana sifa katikati ya wanadamu, wameonekana hawafai kwa jambo lolote, liwe kwa dogo liwe kwa kubwa, Bwana ndiyo anawathaminisha tena, Bwana ndiyo anawapa kibali tena. Kanuni ya Mungu ni ipi? Kanuni ya Mungu, ukivisha sifa kile kitu kisichokuwa na sifa. Bwana achagui vitu vyenye sifa. Mungu achagui vitu vyenye sifa. Tukiangalia rekodi ya Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Bwana akuangalia watu wenye sifa. Ukiangalia Yusufu hakuwa na sifa yoyote. Yusufu akiwa tangu mdogo akiota ndoto, ndugu zake walishinda wakimshambulia, wakimuona si kitu, wakimuona hafai. Mungu akamtumia yule ambaye ndugu zake walimuona takataka. Mungu akamfanya kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni. Mungu huyo huyo tena akamwangalia Daudi mtoto wa Yese, Daudi mwana wa Yese ambaye kaka zake wakina Eliabu majitu yenye miraba sita walikuwa na sifa zote, na ndio maana walikuwa wanajeshi, walikuwa wana nguvu, wana uwezo. Ila Daudi kwa kuwa alikuwa ni mdogo, anaonekana hata afya yake haikuwa vizuri, akaamua atupwe nyikani, mbugani huko, akae mbugani kabisa huko polini, achunge kondoo. Lakini Bwana kule kule kondoo kule kule akiwa akichunga kondoo kule kule polini, Bwana akamkumbuka Daudi huko huko mbugani, huko huko kwenye mapango, huko huko Bwana akamgusa Daudi na akamtoa Daudi kutoka mapolini, kushinda na wanyama, kukaa na kugombana na madubu, akampeleka ikulu. Mungu akukumbuke kule ndugu walipokutupa. Mungu akuokote kule kule rafiki walipokutelekeza. Mungu akuvute kutoka kule polini, ushago, mahali walipokuacha. Mungu akusogeze kunako nafasi, kunako heshima. Pale wanapokutupia ndipo Mungu anapokuokotea. Pale ambako watu wanawaza wamekuzika, kumbe wamekupanda. Pale wanapowaza watu wamekuangamiza, kumbe Bwana ndipo anapokwenda kuanzia kubadili historia ya maisha yako. Andiko limesema kwamba jiwe walilolikataa wahashi, jiwe walilolikataa wahashi. Wahashi ni watu wa aina gani? Wahashi ni wajenzi, wajenzi huru, ni wajenzi wa nyumba, wanainua magorofa, wanainua majengo ya maana. Kwa hiyo wahashi wakaliona hili jiwe alifai kujengewa gorofa, wakaamua waliweke kando, lakini kumbe ni jiwe ambalo ni imara, lenye uwezo wa kusimamisha kona ya msingi. Hilo hilo ambalo walidharau wahashi ndio jiwe imara la kusimamisha msingi wa nyumba. Kwa hiyo watu wakikudharau, usilie, usivunjike moyo, usijidharau, kwa kuwa watu vile walivyokuona, vile watu wanavyokutazama, vile watu wanavyokucomment. Wewe ni zaidi ya watu wanavyokutazama. Wewe ni zaidi ya watu wanavyosema. Wewe ni zaidi ya vinywa vya wanadamu. Siku moja nikasema, wanadamu wana maneno ila hawana neno. Wanadamu wana maneno, Mungu ana neno. Ndio maana ikaanza hapo mwanzo, kulikuwepo neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo wanadamu hawana neno, wanadamu wana maneno, ila Mungu ana neno, na neno la Mungu ni la kubadilisha hatima ya maisha yako. Neno la Mungu ni kubadilisha frequency ya hatua za umiliki wako. Neno la Mungu ni la kunyamazisha vinywa vya adui wanaokushambulia. Kwa simama na Mungu, simama na Mungu, simama na Mungu, simama na Mungu. Haijalishi unayoyapitia, haijalishi magumu, haijalishi vinywa vya watu, haijalishi watu na kutazamaje. Hebu angalia, angalia Ayubu. Ayubu alivyopitia kwenye uzito, akuangalia maneno ya watu. Kila mtu alisema maneno yake, mpaka mke wa Ayubu alikuwa kila siku yeye ni kupiga tu parara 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 parara, lakini Ayubu akusikiliza zile nonsense za mke wake. Ayubu akusikiliza zile pang'ang'as za marafiki zake. Usisikilize pang'ang'as, usisikilize, don't listen what people say about you. Why you listen them? Why you listen them? Hawana mbingu wale, hawana mbingu. Mwanadamu hana mbingu. Anayeongea sana kama kasuku leo, kesho atakufa. Msikilize Mungu mwenye neno moja la ushindi, ambaye yeye yupo tangu misingi ya dunia mpaka leo hii Mungu anaishi, na Mungu atabaki kuwa Mungu. Watu wanakufa ila yeye bado yupo. Watu wanazeeka, yeye bado yupo. Watu wanaondoka kwenye uso wa dunia, yeye Mungu bado yupo. Babu yako ulishazika, Mungu yupo bado. Kwa hiyo msikilize Mungu, msikilize Mungu. Ayubu alijifunza kumsikiliza Mungu na kusikiliza watu. Mke bado anamwandalia Ayubu chakula, si mkufuru tu Mungu ufe Ayubu. Mara anamwandalia maji ya kuoga Ayubu, bado anampeleka mbio Ayubu, anamwambia wewe mwanamke unanenaje mambo ya kipuuzi kama wanawake wasiomjua Mungu? Unaongea mambo ya kipuuzi kabisa wewe mwanamke. Je, tupate mema tu kutoka kwa Mungu? Na ndivyo wanyamazishe adui zako, wanyamazishe watu wanaoongea nonsense about your God. Acha Mungu a take over maisha yako, sio wanadamu a take over kwenye maisha yako. Acha Mungu aongoze maisha yako, sio wanadamu waongoze maisha yako. Acha Mungu aongoze watoto wako, sio wanadamu waongoze watoto wako. Wanadamu wakiwaongoza watoto wako, iko siku watoto wako wataishia kuwa machokola, iko siku watoto wako wataishia kuwa wavuta bangi, iko siku watoto wako wataishia kuwa mashoga, iko siku watoto wako wataishia kuwa watu wa ajabu. Ni nini? Umeachia wanadamu wawaongoze watoto wako. Mwanadamu nature yake kigeugeu kama kinyonga. Trust in God, trust in God. Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Mungu akubariki. Nikutakia wakati mwema. Ukumbuke tu jiwe walilolikataa wahashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Usiogope watu kukukataa, usiogope watu kukuacha. Tena furahia watu watakapokukataa, kwa sababu watu wakikukataa ndio Mungu ana take over, lakini watu wakikukumbatia hautamwona Mungu katika maisha yako. Nabii Isaya akasema alipokufa mfalme Uzia nalimwona Bwana. Alivyokufa tu mfalme Uzia nalimwona Bwana. That means kuna watu ukiwa unatembea nao, ukiambatana nao, ukiongozana nao, ukiwa nao, hautauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wakikukataa, furahia, furahia watu wakikukataa, furahia watu wakikuacha, furahia watu wakikuchukia, kwa sababu kukuchukia kwao ndio wewe kumuona Mungu, kukukataa kwao ndio wewe kumuona Mungu. Kuna wanadamu wengine wanazuia usimuone Mungu. Kwa hiyo waache waende ili Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako. Amen. May God bless you.